Tahubiri kwa muda mfupi sana. Mambo ya kuzingatia ili unufaike na utukufu wa Mungu. Hebu sema mambo ya kuzingatia ili unufaike na utukufu wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 14, nisomee. Yohana 1 mstari wa 14. Inasemaje?
Yohana 1 mstari wa 14.
Naam.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
naye neno alifanyika mwili,
naye neno alifanyika mwili,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
ndiyo, Barikiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaleta hawa watu wako mikononi mwako Bwana. Wewe ndiye unayewajua, mimi wengine siwafahamu hata wanapoishi. Bwana Mungu, nataka waishi na utukufu wako. Uliahidi tutakuwa na utukufu wako masaa 24. Uliahidi tutakuwa na utukufu wako kwenye maduka yetu, kwenye maduara kule, tukiwa na utukufu wako tutaziona dhahabu. Uliahidi tukiwa na utukufu wako wanafunzi wetu watafaulu madarasani. Tunaomba Mungu tu uone utukufu wako. Uliahidi tukitoa zaka tutauona utukufu wako, lakini bado kuna watu wanatoa zaka lakini hawauoni utukufu wako. Asante kwa kuwa Mungu umetuletea neno hili. Katika jina la Yesu tufundishe tuelewe. Sema amina. Neno ili uweze kulifaidi ni mpaka pale libadilike mwili. Haishii kulisoma Biblia. Hili neno la kwenye Biblia ndilo likuletee matofali ya ujenzi. Kuna ka process hapo kwamba nimelisoma neno linanifai. Unajua, mimi nilimkatalia Yesu kubeba Biblia nisiyo na faida nayo. Yaani nimebeba Biblia kila siku naenda kanisani, shida ziko pale pale. Zamani ndio ilikuwa ukionekana mchafu mchafu, ndala hazifanani, unanuka, basi walikuwa wanakuona wewe ndio uko rohoni sana kanisani. Machao unajikuna hivi, wasema aise, huyo Yesu akija moja kwa moja, nani kakudanganya? Hawa wanaosema wanaagiza magari, basi inaonekana hawa hawatarithi ufalme wa Mungu. Matajiri, wewe unaagizaje gari 50,000 halafu uende mbinguni? Mbona Yesu alisema ni vigumu tajiri kuingia ufalme wa Mungu? Mbona Sulemani anasema siombi unipe umaskini, maana nitakuwa ni mtu wa kulaumu laumu. Duniani tunakuwa matajiri na mbinguni tunakuwa matajiri kabisa. Nina mambo mawili tu na nimeyapangia muda, kila jambo lichukue dakika 10 na hizi tumalize na kumaliza. Kuyasema mengi sio kuyamaliza. Jambo la kwanza, acha dhambi. Unataka kumuona Mungu? Acha dhambi. Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Acha dhambi.
Warumi sura ya 3 Mstari wa 23 neno la Mungu linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
mstari wa 23 unasemaje? ndio, Basi unaweza kaishia hapo. Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu kanisani. Leo hii nikiwa nahubiri, unamuona Mungu ndani yangu kwa sababu Lugendo ninaepukana na dhambi. Yaani dhambi naiogopa kama nini kabisa.
Kutoa rushwa ili kupata hiyo kazi. Umuone Mungu anaweza akakupa kazi kubwa kuliko hiyo ambayo ungeitolea rushwa. Acha dhambi. Umemwomba Mungu akusaidie, kilichoyazuia maombi yako pale ni dhambi kuzingayo upesi. Hawezi kujitukuza kwenye duka lako kama umeng'ang'ania dhambi. Umeomba Mungu upate mchumba uolewe, uolewi ng'oo kwa sababu kuna dhambi. Yesu akitaka kuja dhambi akiangalia anasema maovu yenu yameyafarikisha na Mungu, amegeuka hivi. Yaani unamuomba Mungu, yeye ameangalia, hana habari na wewe. Wanaokuja kufunga na kuomba huku kanisani wanalia huku wana dhambi, Mungu hana habari naye. Yuko zake Muhimbili anaponya wagonjwa. Unafikiri nimekuja kucheza comedy? Sikia nikwambie, pepo unaweza ukalificha ndani yako, lakini lenyewe haliwezi kukuficha. Ipo siku litakuumbua tu. Ipo siku madudu yako yatadhihirika. Ipo siku utakamatwa ugoni. Ipo siku huyo mdudu uliyemficha. Hebu ngoja nikupe mfano mmoja. Kulikuwa na sherehe ya kuhitimu darasa la saba. Akaalikwa mbunge mgeni rasmi. Unajua wageni rasmi wanavyolinga? Mgeni rasmi mbunge. Mgeni rasmi huwezi ukatembea kihoyoke hoyoke hivi kama aliyechoka. Kuna mtembeo wa mgeni rasmi. Na anajua dunia yote leo, anajua mimi hapa ni nani. Basi huyu mgeni rasmi akaenda msalani kujihelp, kujisevu, kujisaidia mwenyewe. Ameenda kule kujisaidia haja ndogo. Anajisaidia pale, hata kwenye kujisaidia haja ndogo wanavyokojoa, anakojoa kigenigeni rasmi. Hayuko makini. Kumbe mle chooni kuna nyuki. Yule nyuki akamuuma. Alimuuma wapi? Sitaki kusema, kuna watoto. Na niko madhabahuni, naiheshimu sana madhabahu. Kwa hiyo siwezi kusema wapi aliumwa na nyuki. Maana alikuwa anakojoa amefumba macho namna hii, kigenigeni. Ila walisikia chooni. Sasa wakajiuliza kuna nini? Ila wakajua chooni ameenda nani? Basi wakamstiri. Kwa hiyo mgeni rasmi alitoka chooni kwa maumivu makali, ila ili wasijue akavunga na kula jojo. Kumbe anaumia. Afanye nini? Akimbie sherehe? Hoi! Mgeni rasmi amejikazakaza, ukafika wakati wa yeye kuhutubia. Akaanza, ndugu wananchi, huku anaumia, msomeshe watoto. Na anapoumia ni hatari, anajikaza kama wewe ambavyo unajikaza na dhambi inakutesa, ila umejikaza nayo tu, umejikaza nayo tu. Yule mgeni rasmi anahutubia, tunaposomesha watoto tutapata faida. Sasa wakati anaeleza akagundua, halo, kuna nyuki mwingine amebaki mwa akiba. Sasa afanyeje? Wakati anaendelea na hotuba, wakamwona anasema, tunaposomesha watoto kumbe anasikia nyuki anailia mle. Alimfungiamo. Sasa kapiga mahesabu haraka haraka, hapa huyu nyuki ikiwa kule hakuniacha salama, huyu wa pili yake kuna nini? Nani mbele ya watu? Mgeni rasmi akaendelea na hotuba.
Kanyuki kamo kanakula ziara. Tunaenda mbinguni. Kanazunguka mle makao makuu, chuo kikuu kote, Mongolo, kanapita. Amekabaniamo kwanza, kamekosa amani, maana amekabana na zile nguo zake. Baba watu na kitambi chake. Tusomeshe watoto. Nawaza nifanyeje? Sasa hotuba nikiikatisha watanielewaje? Nikikimbia watasema mbano kuhalisha, aibu ya pili. Sasa kaona huyu nyuki dawa yake ni kumdondosha chini. Akasema mnaposomesha watoto, si anajua suruali yangu ina matundu itamdondosha chini. Mnaposomesha watoto wanaweza wakawa skauti na wakawa wanacheza namna hii. Kumbe anamimina nyuki afanyeje? Nyuki naye akasema sitoki ng'o. Kwa anapofanya hivi kanyuki kana dunda tu, wewe, yani leo nina wewe tu. Leo sidondoki. Mgeni rasmi akajua kamedondoka. Akaanza, unajua unaposomesha mtoto atakuja awe mbunge na yeye. Na kawaza aka kadude bado kamu. Kanakula ziara tena. Kaona kamenda huko nikadondosha. Wanaweza wakawa wanacheza gwaride, wanacheza gwaride. Wale wanafunzi wakishasoma, kwanza watu wanajiuliza mbona mada ni ile ile haibadiliki? Kashabanwa. Kashabanwa na yule nyuki. Wanaweza wakacheza gwaride, wakawa wanaenda namna hii, akaona ni mdondoshe huko. Kanyuki akasema wewe, yani leo sidondoki, nina wewe. Si amekabana mwenyewe. Sasa wakati anaendelea, kale kanyuki kakaamua kumuuma. Kamemng'ata wapi sikwambii, kwa sababu naiogopa madhabahu pale kalipomng'ata siwezi kusema. Tuiheshimu sana madhabahu. Kakamuuma ng'ambi. Yule mgeni rasmi walimuona anabadili hotuba. Mimi lazima niwaambie kabisa, mnakalia kujaza jaza pambu tu wanacheza mamipira. Siongee sasa. Dereva wangu twende, siri na mawali yenu. Kaokoa maisha yake, mgeni rasmi akaondoka. Nyuki kamuuma. Ndio na wewe. Sasa niambie, utukufu wa yule mgeni rasmi pale ulikuwepo? Dhambi ukiificha ndani ya moyo wako, ukaifanya kuwa, nimekuja watu nahubiriana tu habari za kubarikiwa. Leo nataka niongee hapa. Dhambi wewe ifiche, endelea kuifanya, toa sadaka, umeficha dhambi, ipo siku itakuumbua. Acha dhambi dada, uone utukufu wa Mungu, harusi yako iwe kubwa. Acha dhambi, lile duka lako liendelee. Dhambi ndio imeondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Dhambi, dhambi ni mbaya. Wanakwaya akiwemo mtenda dhambi, kwaya imeharibika. Yule ndo anayeharibia. Maombi mliomwomba Mungu hawajibu, hawajibu ng'o, kwa sababu kuna aliyeshikilia dhambi. Si Akani alitokea? Nimesema situmii muda mrefu sana, tutoke hapo. Wengine wanajilazimisha tu kucheka na njaa. Wote ni wa Mungu. Mungu akabumba matoleo na matoleo kamitwe. Kangi kalimo madamu kwigwa. Balimu watu la bunoga. Kipengele cha mwisho. Yaani kuna mashirika sugu ishi. Nimeambiwa semina zaidi ya hiyo, tena tulimtoa mbali. Wewe ndio unibadilishe kwenye dhambi yangu. Siwezi kumwacha ule mume wa mtu. Wewe endelea na kutembea na mume wa mtu. Utakiona cha moto utafia gesi wewe. Si juzi juzi mwezi uliopita mdada mmoja amefia gesi hapa Kahama. Shauri yako. Wewe ikumbatie tu dhambi. Umeifanya imekuwa sehemu ya maisha yako. Epukana na dhambi. Kifo kipo karibu. Epukana na dhambi uone sasa kile kigenge chako cha nyanya kinavyoendelea sasa. Mungu anakuja kujitukuza. Nafundisha mambo ya kuzingatia ili uone utukufu wa Mungu. Acha dhambi. Tumesoma Warumi, watu wametenda dhambi, utukufu wa Mungu ukatoweka. Wanakwaya wakitenda dhambi, utukufu wa Mungu unatoweka. Alikuwa ni mhubiri mzuri, akisimama hapa madhabahuni tunabarikiwa kuliko hata Lugendo ninavyohubiri. Akitenda dhambi, utukufu unatoweka.
Sasa unahitaji kuona utukufu wa Mungu. Hebu shika mkono jirani yako, mwambie unahitaji kuona utukufu wa Mungu. Epukana na dhambi. Tumetumia hekima, maana ukimwambia acha dhambi atakwambia uliniona lini nazifanya. Mwisho,